Huyu Mgogo mnamuona leo, mseme mkasema labda mtoto wa mchungaji amezaliwa kirokole rokole. Siku nakata shauri, nilipanga kuwachapa viboko wahubiri. Kwenye crusade nilienda na fimbo. Nikasema wakimaliza wanazo. Tulikuwa watano. Yaani wahubiri siku ile wangeisoma namba, ndio wangemfahamu Paulo wa practical. Lakini kabla hatujawachapa viboko, Kristo akatuchapa sisi kwanza. Nikajiuliza swali, itanifaa nini kuwa na marafiki zangu hawa watano, hawa wanne, alafu nikaenda jehanamu? Nikasema no. Alafu mhubiri kitu anachokisema ni kama maisha yangu yalivyo. Nani aliyemsimulia? Nikasema no, mimi leo naamua kuokoka, naamua kumpa Yesu maisha. Lakini wenzangu hawa nikasema potelea pote, wakinizomea, maana tuliweka agano, patano na wenzangu kwamba asiokoke mtu. Tutaenda kwenye mkutano lakini asiokoke mtu. Kwa injili inapohubiriwa, ukiona kama mwenzako kama anaelewa hivi, unasema we, tumesema asiokoke mtu. Asiokoke mtu hapa. Kwa mnajikaza. Walipotoa mwaliko mimi nikasema pote pote, hata wakinisomea. Nikakuta wameinama hivi, nikasema hii ndio opportunity. Wanasema wale wanaotaka kumpa Yesu maisha waje mbele. Nikachomoka. Nikaenda mbele. Nikasimama mbele. Kumbe wenzangu na wao wananiogopa mimi. Kumbe na wao wanasema akiokoka Dani. Yaani Daniel akienda mbele na sisi tunaokoka. Wananiangalia sipo. Sasa ameondoka nini? Kuangalia mbele, niko mbele niko. Alafu mimi nilizaliwa nilikuwa na ulemavu wa kuongea. Ulemavu wa kuongea ile kabisa. Kuna mtu mmoja amenikuta na hubiri mahali, akasema hivi ni wewe Daniel Mgogo wewe? Nikasema eh. Yule ambaye alikuwa hawezi kuongea. Eh. Ndio unahubiri hivi kama cherehani? Eh. Akasema siamini. Nikasema ndio mimi, niguse sasa. Akasema ila sura kweli hujabadilika, lakini kigugumizi kimeenda wapi? Unajua mimi nilikuwa nachapwa shuleni sio kwa sababu nimekosea, ila kwa kuwa nimeshindwa kujieleza. Wakati mwingine kiherehere nampokea mwalimu madaftari, napeleka ofisini, narudi mwalimu mwingine ameingia, ananiuliza umetoka wapi? Chini. Kona chapa. Maneno yanakuja kutoka, nimeshakula tatu. Mama mwalimu. Mwalimu ndio kitu gani? Ofisini. Ofisini nini? Vitabu. Nilishakula fimbo tatu. Kwa hiyo nalia sio kwa sababu ya viboko. Nalia kuchapwa bila makosa. Mwisho sasa, baada ya kula viboko vingi visivyo na sababu, walimu wakasema huyu tutakuja kuua bure. Kwa hata nikikosea, hata nisipokosea, walinisamehe. Maana wakiniuliza, we, nenda. Lakini kabla ya kusamehewa nilikula viboko kwanza. Sasa siku hiyo nimekata shauri. Niko hapo. Na zamani hakukuwa na hii hasara ya toba. Unajieleza mwenyewe. Kilichokuleta mbele ni nini? Yesu amekukamata na nini? Umesikiaje na neno? Ujieleze. Sasa mimi na yale kigugumizi. Yeah. Mwisho machozi yanatiririka. Mwisho wahubiri wakasema umesamehewa. Ili angalau nipishe wenzangu waendelee. Lakini baada ya kuokoka, hey, nilipoiona nguvu ya Mungu imenifungua kinywa, nikaanza kushuhudia, kuhubiri virabuni. Mimi nilikuwa mchungaji wa wale ambao hawana kanisa. Maana walio members ni belong to.
Wale ambao hawa, wale pagan ndio wa kwangu. Kwa kifa naenda kuzika. Nawaambia wale wenye mndugu, huyu alikuwa asali wapi? Asali na muzika mimi. Sasa basi vizuri tena alikuwa asali, inawezekana nitamsaidia. Kumbe wala mimi sina shida na yule na wale. Nahubiri kipindi hicho sijaenda hata Bible school. Nasoma neno linahusu upendo. Mimi nimenyoka na walevi. Nimenyoka na maana. Yaani kifungu kinaenda kule, mahubiri kule. Sasa bahati nzuri unawahubiria wapagani. Na wao hawajui theolojia. Kwa hiyo tumekutana pipa na mfuniko. Kwa nahubiri Mungu alivyo waajabu, pamoja na kuiacha mistari na kuleta mistari vitu vingine, nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea. Mungu akawa anaokoa. Ndio ukawa mwanzo wa kuhubiri. Nikaanza kuhubiri vilabuni, mara wanimwagie pombe, mara wanitukane, lakini nikaendelea kuhubiri, sikukata tamaa. Siku moja ndio mwalimu wa chuo akanikuta msibani na hubiri. Alikuwa ndugu yake. Akasema huyu kipawa kimo ila elimu ndo hamna. Akanikamata, akanipeleka Bible. Akaniambia njoo ufanye interview. Sijui kama ile interview nilifaulu, lakini mimi najua tu nilifeli. Ila aliamua kunikamata tu, akaniingiza. Nikasoma, nikamaliza Bible school. Na akaniendeleza, nikasoma, nikamaliza. Nikaendelea, nikasoma, nikamaliza. Lakini nilikuwa mwana kijiji, mshamba, shetani amemtafuna. Yaani kila nilichokifanya shetani alinyang'anya mali zangu. Kuhonga honga wanawake, kuna nikuwapa wapa hela. Yaani shetani alinitumia, unafanya kazi wewe, wanakula wengine. Unageuka jini. Lakini Yesu akanibadilisha. Kwa hiyo mkiona nahubiri kwa nguvu ni kwa sababu Yesu alikonitoa. Yesu alikonitoa. Yesu alikonibadilisha. Nilikuwa nimeshindikana, Yesu akanibadili. Leo nipo madhabahuni nahubiri. Leo niko nalisema habari za Yesu. Muwe mnatuelewa. Msiseme mchungaji kwa labda wewe umezaliwa. Hamna. Tena kuna watu wengine mnakataa Yesu. Hata dhambi zenyewe mnazibipu tu. Zambi zenyewe umewahi kuzipigia zambi wewe? Yaani unataka pombe za ofa. Yaani ukienda bar kila mtu ni ndugu yako. Hey, brother in law, brother in law. Hey, father in law, father in law, mother in law, ili upate ofa. Alafu ndo unakunywa pombe za ofa. Na we uende jehanamu kwa pombe za ofa. Ndio maana Biblia inasema kuna watu watalia kilio cha kusaga meno. Kwa sababu gani? Anajikuta jehanamu, alafu vitu alivyovifanya havifanani na jehanamu. Ndio. Yaani unajikuta unateseka jehanamu pamoja na michawi, pamoja na magaidi, pamoja na majambazi. Alafu wewe pombe za ofa. Unajua wako watu akifika jehanamu atasema yes, hii size yangu. Kwa niliyoyafanya duniani hii sawa. Ask your neighbor, hivi wewe una qualification kweli? Una qualification ya kwenda jehanamu kweli? Najua utaenda kwa sababu umemkataa Yesu asiwe Bwana